Vita sio kitu kizuri hata siku moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe katika Ijumaa yetu ya leo atukinge na shari ya vita hivi vinavyoendelea sasa hivi katika sehemu za dunia. Kuna baadhi ya watu wana comment kusema kwamba wache wazungu wapigane sasa hivi kwa sababu wametuchechea muda mrefu, huku sisi tunapigana tu. Vita sio vitu vya kumwombea hata aliyekuwa siye wewe, kwa sababu kitu chochote kile ambacho unadhani kwamba wewe hakikuhusu, basi utakuwa umejingikiwa. Jambo lolote katika hii dunia, maadamu tuko katika jahazi moja, linatuhusu sote. Ni kama wale walioabiri katika jahazi, walioamua kutoboa jahazi ili wapate maji, waliokuwa katika tabaka ya chini wakafanya hivyo bila ya wale wa juu kuwakamata mkono au kuwasaidia, bwana, hapana, msitoboe jahazi, maji tunayo, tutakupeni. Watazama wao na tutazama sote. Hii ni kama ile hadithi ya Sadiki ukipenda, ambayo tunapenda kuwaambia, lakini ndani kuna mafunzo, kisa cha yule panya na mtego wake. Kuku akamwambia panya kwamba mimi panya kuku akawaeleza panya, au panya wakamwambia kuku kwamba kuna mtego tumetegwa na mwenye nyumba, na huu mtego unatuhusu sote. Kuku akamwambia, wewe kutoka lini uliona kuku akitegwa na mtego huo? Mtego wa panya wako wewe, kwa hiyo hilo ni lako, najitahidi kulitatua mwenyewe, usinishirikishe mimi. Panya hakutegeka katika mtego ule. Ule mtego ulinasa nyoka, na nyoka aliponaswa akaivuta sumu yake. Mwenye nyumba aliposikia mtego wake umenasa, alipeleka mkono kufikiria ni panya, kumbe nyoka. Nyoka akamdunga na kumdona mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaathirika kwa sumu ya nyoka, baadaye akafa. Baada ya kufa, watu wakakusanyika, watu wakapata njaa, wakatafuta kulia na kushoto cha kuchinja ni kipi ili watu wapate kula msibani. Wakamwona kuku, kuku akafukuzwa. Kuku alipokamatwa, panya akamwambia, si nilikwambia mtego wetu sote huu? Angalia nani ambaye amehasirika zaidi, unachinjwa wewe sasa badala ya watu kunichinja mimi, mimi sikupatikana. Alhasil, kitu kinachotokea katika aksa dunia kinatuhusu sote. Tuwaombee dua watoto wetu, vijana wetu na watu wetu na watu wote katika usalama wa kuokoka na shari ya vita, kwa sababu hasara yake au athari yake itatufikia mpaka huku kwetu sisi. Wallahu almusta'an. Lakini nimeunganisha katika suala hili kwamba katika hii dunia lazima wapatikane watu wenye hekima ili dunia iwe better place to live, iwe pahala pazuri pa watu kuishi. Lazima kuwepo watu ambao wanaweza wakasolve problem na mashakili yanayotokea kwao, kwa ndugu zao, kwa jirani zao, kwa wenzao katika hii dunia. Wasipatikane watu ambao akili zao wanazijua wenyewe, na wapatikane watu wenye kuwakamata wengine mikono, kuwaambia bwana, hapana. Hili linakwenda katika ngazi zote, kidunia, kikata, kinchi, kimji, kishehia, kimsikiti, pahala popote huwa kuna watu ni decision makers, ni watu ambao wanatoa maamuzi. Sasa kiongozi kama kiongozi, ikiwa ni mtu wa kutoa maamuzi bila ya kutizama na kushauriana na wenzake, tumekwenda na maji. Ndiyo maana katika Uislamu wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ni kushauriana kati yao. Mtume huyo. Sisi Waislamu tunaamini imanan jaziman wa qati'an biduni taraddud wala tashkik, kwamba akili ya mtume ndiyo akili iliyo bora, iliyotimia, iliyokamilika, lianna Muhammadan huwa al-insanu al-kamil. Ukitaka kumwona mtu aliyekamili, Muhammad ibn Abdullah.
Lakini lilikuwa likitokea jambo, anawakusanya masahaba, anawaambia ashiru ilayya ya qaum, hebu nipeni rai zenu, tunafanyaje katika hili enyi watu wangu? Kwa nini aseme mimi mnajua kama ni mtume, mtakachokisema mimi ndio hakina mpinzani, tufanye moja mbili tatu. Anawakusanya na anachukua rai zao. Mnakumbuka katika vita vya Uhud, Mtume kachukua rai ambayo ilikuwa sio yake. Ana maana mtume yeye kama mtume ana msimamo wake, ana rai yake, lakini wanatokezea wengi. Tena hapa ndio maana ya demokrasia ambayo watu leo wanaipotosha. Wakati wa vita vya Uhud kuna watu walimwambia Mtume, sisi ni wachache, tusitoke kuwakabili maadui wetu, tubaki katika nchi yetu, tubaki katika mji wetu, tuwe tunawavizia, tunapigana harbul isabat, vile vita vya kuvizia vizia. Watu wanawake wako juu, watoto wanawarushia mawe kwa juu na silaha zile za kuvizia, kwa sababu sisi ni wachache, wao wengi. Mtume akasema hapana, tutokeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam rai yake ilikuwa sio kutoka. Wengi wakasema hapana ya Rasulullah, sisi tukikaa nyumbani watu watasema sisi ni waoga, na hatimaye lile jeshi likija likituvamia, litatuvamia, litatumaliza sisi na wake zetu na watoto wetu. Tutoke tulikabili nje ya mji. Mtume akatizama rai aliyokuwa nayo yeye ya kutokutoka, kwa sababu watu ni wachache, na rai ya wengi ya kwamba tutokeni, wengi wanasema tutoke. Mtume akaamua kuacha rai yake ambayo ilikuwa ni rai ya baadhi ya wengine, akafuata rai ya kutoka katika mji wa Madina. Majority should rule, minority should respect. Akaamua Mtume akatoka. Ndio vita vya Uhud mnavyovisoma katika sira. Na ndio maana lilipopatikana balaa lililopatikana, waliokuwa na rai ya kutokutoka, ambao mmoja ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, alikataa kwenda vitani tena, akamwambia Mtume, kakataa rai yangu mimi, anafuata rai za hawa watoto, basi na mimi siendi. Katika jeshi la watu 1000, yeye akachukua watu 300 akawarudisha nyumbani. Vita vya Badri vile vile, semeni Ansar, Ansari wakasema, Muhajirin semeni, Muhajirin wakasema, sema Abu Bakar, Abu Bakar akasema, sema Umar, Umar akasema, Saad sema, Saad akasema, Miqdad ibn Amri sema, Miqdad akasema. Kila mmoja ana sauti, anasikilizwa na Mtume mtukufu wa daraja.